Wewe naibu.
Naam.
Wewe unajiita naibu?
Ndiyo.
Unaona hii sigara unavuta?
Fegi.
Nimeamua kuvuta fegi kwa sababu moja.
Ndiyo.
Unakumbuka mwanzo nimekuambia unaitwa naibu?
Nakumbuka.
Sasa mimi naitwa waziri wa shida na mipango ya ghafla. Nimesema nani?
Waziri wa shida na mipango ya ghafla.
Kumbe unaelewa mapema sana. Sasa iko hivi, natamani ninywe pombe zote za dunia hii nizimalize, ila nashindwa kutokana na mazingira. Kutokana na mazingira. Umeshaona?
Ndiyo.
Mimi damu yangu haiwezi kanizunguka. Unanielewa vizuri?
Kusikiliza kabisa.
Damu yangu haiwezi.
Takuzunguka wewe.
Yaani mimi mdogo wangu nimemtoa kijijini kwa hela zangu, kwa gharama zangu mimi. Nimekuja kumfanya ameonekana mpaka watoto wa kike wanamfatafata, vitoto vitoto vinamfatafata ovyo ovyo kwa hela zangu. Afu yeye anaanza kutembea na mke wangu. Yaani anaanza kutembea na mke wangu kweli?
Ila hili swala sijakuelewa vizuri. Labda ungenifafanulia vizuri.
Vizuri sana. Ndio maana anasema wewe unawahi kuelewa. In short ni kwamba mdogo wangu mimi anatembea na mke wangu, nimewashuhudia kwenye maua. Anamshika kiuno kwa macho yangu mawili. Sio hapo, yani haijaishia hapo, jikoni anamfuata shemeji yake.
Mdogo wako huyu huyu.
Huyu huyu mdogo wangu aliyetoka kijijini. Sasa nimekuita wewe kama rafiki yangu unishauri. Haya masuala ni ya kitaalamu sana.
Hapa kuna changamoto. Yaani hili swala hapa kuna mambo haya mawili na ambao mimi najiuliza.
Mawili.
Sasa au shemeji ndio aliyemhitaji dogo au dogo alitumia ushawishi kwa shemeji?
Najilaumu mimi. Inawezekana dogo kwa sababu amekuwa na muonekano. Nimembadilisha sana kwa hela zangu.
Ameng'aa.
Ameng'aa. Saizi anajikuta Diamond. Ushaelewa? Kama sio Diamond basi anajikuta Alikiba. Ana Diamond gani huyo? Kuongea kwenyewe hajui vizuri. Wewe mwenyewe unajua ametoka kijijini. Alikuwa anakanda ndani sana kule Mkunda kule. Sasa ndugu yangu, yaani mimi nashindwa hadi kuelewa.
Ila hapa cha kufanya kama mwanzo ulivyosema, hili swala ni la kitaalamu sana.
Ni la kitaalamu sana.
Ili tupate ukweli wa hili swala, nitakuwa tuende nalo taratibu. Mimi nahitaji kukushauri tufike muafaka. Tatizo hatuna upelelezi, yani hatujafanya utafiti kwamba ukweli ni upi. Umeshaona?
Yeah.
Lakini kama hilo swala umelishuhudia, unachukua maamuzi gani au ulikuwa umefikiria kufanya kitu gani kabla ya kuniita mimi kukushauri wewe?
Rafiki yangu, mimi nakuaga na maamuzi magumu sana. Wazo langu mimi ni moja.
Sawa.
Tena nilitamani nitafune hata hii sigara hii iliyobaki ya mwisho. Wazo langu ni moja.
Ndiyo.
Nilikuwa na mpango wa kumrudisha kijijini. Hivi si unaupata ule mlima wa Malangali ule? Kwenye kamsitu pale?
Sawa. Pale mlima msitu hapa mbele.
Sasa wanasemaga kuna kauli moja nakwambia samaki wadogo
Ni chakula cha wakubwa.
ni chakula cha wakubwa. Kwa hiyo yule nataka nimgeuze chakula.
Ni chakula chako.
Sio changu, chakula cha wanyama. Si unajua pale pana fisi.
Ule msitu una wanyama wakali, unatisha.
Sasa nilitaka nikamwache pale. Umeonaje hilo swala?
Kwa kweli rafiki yangu, kwenye mwili yapo kwenye maisha. Umenielewa rafiki yangu?
Yeah.
Kwa kati ya hivi vitu viwili unachokisema ni kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimetafakari kwamba kama fedha unazo, umeona?
Yeah.
Halafu nguvu za kiume unazo.
Sana.
Tatizo liko wapi hapa? Basi tatizo lipo kwenye nini?
Kukea.
Sahihi.
Mwanamke anahitaji yani kukea, yani kujaliwa, kumjali. Umeona?
Yeah.
Kazi zipo, kila kitu kipo, mihangaiko ipo, ubize upo, lakini unatakiwa utenge muda ambao utakaa pale na shemeji, utamjali, utamfanyia hichi, utamfanyia hichi, ili angalau asipate muda wa kufanya nini, kufikiria mambo mabaya kama hayo, mpaka amevuka mipaka ya kutembea na nani, na mdogo wako.
Yaani kuna nyakati za masika na nyakati za mashaka.
Sasa ni nyakati gani?
Hii nyakati ya mashaka hii. Hebu sorry kidogo. Halo? Naam boss. Ah, lile jambo. Ah, vizuri sana boss. Ndio. Sasa bosi, nadhani tungetuma mrejesho kwenye kampuni. Ndio, tungetuma mrejesho kwenye kampuni kuhusiana na nani ile share ya kampuni, share kwenye kampuni bosi. Kwa sababu bosi wangu unajua ndio. Unajua hapa duniani pesa ndo kila kitu. Tukipata share kwenye ile kampuni bosi wangu, nakuahidi kabisa na kuhakikishia tutapiga hela mjini hapa. Ndio. Maana kuna kampuni nyingine tena imejitokeza inataka kuweka share pale. Sasa wale wakitupiga bao itakuwa shida bosi wangu. Ndio, yani wale haitakiwi watu, yani wafanikishe hilo swala, inatakiwa sisi tufanikishe bosi wangu. Yani huo ni ushauri wangu kwa sababu naona kabisa yani kuna mwanga mweupe unakuja, moshi mweupe unakuja bosi. Tukifanikisha hili swala itakuwa vizuri zaidi. Ni kweli dokumenti zote nimeziandaa na mimi yani usiku mimi silali kwa sababu ya kufanya maandalizi ya hiyo kampuni. Kwenye haya maandalizi naomba uniingizie la kula hapa. Kiasi chochote kile. Sawa, nashukuru bosi. Ah, asante.
Hiyo
Oya.
ilikuwa ni simu ya kazi.
Simu ya kazi babu. Moshi mweupe nauona ule unakuja. Kwa hiyo ndugu yangu ikitiki ile kazi ile hapa mjini hapa.
Ndio. Salama Mwamba huyu.
Awe ningo.
Salama.
Asante.
Salama wewe.
Mkulu, kazi ulionituma hii hapa na nakuletea.
Oya naibu.
Ndio.
Ninachokwambiaga kila siku. Umeona sasa? Si atatuaibisha siku moja huyo. Yaani ikatokea tumeenda Arena, Westgate, si atatuaibisha huyo. Mwamba uli saizi hapa mjini kweli.
Mimi nichokitegemea hapa kimekuwa tofauti. Muda wote huu amekaa na wewe. Tena maisha safi. Manake hata lugha imeshindwa kubadilika, yani lafuzi ile ameshindwa kabisa kuna nini.
Ah, kweli ya Mungu mengi, ukisikia Mungu mengi ndo haya.
Kwani kumuelekeza hapa mjini tunasalimiana vipi?
Maelekezo anayo.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Unajua Kiswahili kidogo kinasumbua. Kwani hapo mna sasa kama mnanizungumzia vile, kama mnasema ngati mngusema ngandi mkuntaka vivi. Kama mnanisema blazo unanielewa. Samahani lakini Kiswahili kidogo.
Da.
Unanielewa.
Kweli tumepigwa. Hivi wewe ulizaliwa kizazi gani wewe? Ulizaliwa lini wewe? Mbona unashindwa kuelimika? Nishakwambia utakuja kuniaibisha siku moja. Kila siku nakufundisha Kiswahili fasaha lakini unashindwa kutaja. Hivi kweli kinakushindaje Kiswahili wewe? Unakuwa na kichwa kigumu kama boga.
Ugeni kazi kaka, tutajua tu. Kwani kuna hasira? Mzigo huo tayari nimeshakuletea. Nimeenda kuchukua kwa bosi.
Sawa, mzigo umeleta. Unajua bwana ana nyakati zake. Kuna wakati anaongea Kiswahili kizuri sana. Kuna wakati ndo kama hivyo. Sasa sijaelewa na kidudu gani kichwani. Sijui amejaza matikiti kichwani humo.
Umejaza vitu gani humo? Na ndio maana wewe shule ulikimbia. Ila sio mbaya. Yaani hakuna kitu kinachonikera katika hii dunia. Yaani mtu una kichwa kikubwa afu unasema uelewe. Yaani kichwa kikubwa chote hicho unasema uelewe, unasahau. Kichwa kinasahau chote hicho. Je, wenye tu vichwa tu hivi inakuwaje?
Basi aishe brother.
Lakini mbona wewe ulipokuja mjini uliwahi kubadilika ukaendana na mazingira ya mjini? Mdogo wako changamoto ni nini sasa mpaka anashindwa kubadilika, yani kuendana na mazingira ya mjini?
Shida ni elimu, inasaidia sana. Tunaposema mpeleke mtoto shule uelewi, haya ndo madhara yake.
Madhara yake.
Ataelewa lini sasa kama alikimbia shule?
Unajua rafiki yangu, kuna kitu mimi nimewaza hapa.
Kitu gani?
Hichi kitu ni cha msingi sana. Swala la elimu.
Hapo hapo kazia hapo.
Elimu bwana ni bure. Si unajua?
Najua.
Kama elimu ni bure, mtu anakuwaje mjinga?
Nashindwa kushangaa, nashindwa.
Na atakayelaumiwa ni wewe. Wewe si ndio mkubwa?
Ndio.
Haya. Dogo si hana elimu.
Ya.
Mjini hapa kuishi panahitaji elimu.
Ndio. Panahitaji elimu sana hapa mjini.
Basi hilo ndo swala la msingi.
Sasa ni kweli. Hapo huyu wanaweza wakamuiba. Mimi nakwambia tu wanaweza wakamuiba huyu. Yaani huyu cha msingi aende Memko. Elimu si bure, aende Memko.
Kweli.
Wow.
Memko.
Akaanze kusoma.
Sasa brother, pamoja na yote hayo mimi naona kama mimi siku naniendea vibaya. Umeona? Umenipa makesi ya ajabu ajabu na nifikiria vibaya cha kwanza. Sasa hivi unaanza kuniambia si masuala ya mimi kwa si mimi kwa mimi siwaelewi kabisa. Umeona? Kama nikurudi si mimi kwa si nini, basi nikuache na magari yako na nyumba zako. Sikuja kunizalilisha mjini, unakuja unaita majamaa, marafiki, unaniambia vitu vya ajabu ajabu. Kwa kama ndio hivyo basi mimi narudi kijijini, baki na magari yako na nyumba zako. Na una hasira na mimi sana. Mimi naondoka.
Sasa sikia, ngoja niongee na mwalimu. Halo. Sasa nina kijana yuko nyumbani hapa. Kuna nafasi ya shuleni hapo Memko? Kuna nafasi ya shuleni Memko hapo?
Na simu lake ile utampa.
Sasa nataka uje umchukue huyu kijana hapa, nataka aanze kusoma hapa huyu kijana, maana amezidi ujinga.
Naondoka. Sasa unaletea mambo ya ajabu. Hata so.
Naomba ufanye hivyo mwalimu. Yaani ikiwezekana hata kesho naomba ukamilishe hili swala, nitatoa gharama yoyote. Amezidi ujinga. Yaani ana kichwa kikubwa lakini ni mzito kuelewa.
Toka
Haya, hebu wewe fanye hivyo. Yaani nakuomba, yaani jitahidi ndugu yangu, maana huyu ana kichwa kikubwa sana, yaani kikubwa. Afu yaani amejaa ujinga kichwani.
inabaki na magari yenu na manyumba yenu. Mimi narudi kijijini. Kana mashati mazuri nitavaa huko huko mbele ya safari. Sitaki. Wewe mnanidharau. Sitaki. Natamwambia bibi.
Rafiki yangu, mbona mimi sielewi hapa? Huyu ndugu yako si? Mbona mimi simuelewi?
Sasa ujinga alionao ni bora ukawa mjinga mjanja kuliko ukawa boga uelewi kabisa. Yaani ukawa mjinga, yaani mjinga. Jamani, hivi ana ujinga gani huyu?
Hivi au hajui umuhimu wa elimu? Hauja kumwambia ni elimu yani kama ni ufunguo wa maisha.
Yaani niishamwambia sana, huyu ni mjinga, yaani huyu ni mjinga aliyechangamka.
Naona hata kuchangamka bado. Ndio nimekwambia ingekuwa arudi shule. Fanya mpango aende shule. Umeona? Kwa sababu hii ni aibu. Basi.
Ndugu yangu nimekupata mpaka mwisho. Yaani kila kitu ulichozungumza nimekupata.
Sawa sawa.
Nina wasiwasi na kitu hichi kimoja.
Kimoja.
Unajua kipindi kile niko kijijini kabla ya bibi kufariki, kuna vitu alikuwa anamlisisha huyu mtu.
Mdogo wako huyu.
Huyu mdogo wangu. Na mimi, yani mimi bibi yangu alikuwa hataki nitoke kijijini pale, alitaka nilisi hivyo vitu, mimi nilikataa. Ila mimi niliamua kufight, niliamua kutoka kijijini nikaja mjini kupambana na maisha. Mpaka leo unaniona nimefika hapa, wananiita fulani leo hii. Unanielewa vizuri?
Mimi nakusikiliza na kuelewa kabisa.
Sasa mimi nahisi kitu kimoja. Vile vitu ambavyo bibi kampa vya ulisi vimemtia uchizi huyu, na ndio vinavyomsumbua sana, na ndio vinavyosababisha inakuwa rahisi yeye kutembea na mke wangu vile vitu.
Vya ulisi vile.
Huyu kama sio wizard basi sijajua ana kitu gani. Kama ana majini huyu.
Kwa unamaanisha atakuwa anapanda ndege za usiku huyu?
Mwenzako anaenda Zambia kuona mpira kwa ungo. Wewe mpaka utumie basi, sijui utumie ndege.
Ila hili swala linaweza likawepo kwa sababu wengi wanaolisi hivi vitu huwa wanakuwa wana changamoto fulani hivi katika vichwa vyao na akili zao. Huenda tulikuwa tunamlaumu kwa matatizo yanayotokea, kumbe kuna swala la nguvu za giza hapa katikati hapa.
Sahihi.
Au unasemaje?
Sahihi. Nini wewe?
Nimefurahi kukuona mume wangu, maana nimekusubiria hapa tangu muda mrefu hata sijakuona. Mbona umechelewa? Ulikuwa wapi?
Mimi pia nimefurahi kuona. Ila nikwambie kitu, ni masuala ya kikazi ndio yamesababisha nimechelewa kufika hapa. Yaani tuongee mambo ya msingi. Mbali na yote yaliyotokea, umesikia mami?
Nikuelewa mume wangu.
Ila macho yako napenda kuyatazama. Yaani una macho mazuri kama malaika. Mimi nataka tumuondoe mtu kwenye hii dunia. Umeshanielewa?
Sawa.
Inatakiwa tumuue mtu.
Kitu gani?
Nataka tumuue mume wako.
Mume wangu?
Mbona unashtuka sasa?
Nawezaje kumuoa mume wangu? Kwani mapenzi yangu mimi na wewe hayatoshi nani mpaka tumuoe mume wangu?
Kwa hiyo wewe unipendi mimi, si ndio?
Nakupenda.
Uko tayari kufanya lolote kwa ajili yangu?
Ndio, nipo tayari.
Naomba tufanye hivyo, tunamuua mume wako ili tubaki kwa amani, maana mimi mume wako ananikosesha raha. Mimi si enjoy na wewe kwa sababu ya mume wako.
Hapana, ila tu nilikuwa najaribu kukuambia tu kwamba tungemwacha tu kwa sababu mimi nakupenda. Mimi ndio nakupenda, tungemwacha tu.
Mimi nataka kukuoa sasa, mimi nakuoaje kama yeye yupo sasa? Ushanielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Kwa tunafanya kama ninavyotaka mimi, si ndio?
Sawa.
Tuishi kwa amani na upendo katika hii dunia. Inatakiwa, yani ukitaka kuishi kwa amani na upendo katika hii dunia, lazima upoteze vitu unavyovipenda, upate vitu unavyovipenda zaidi. Ushanielewa?
Lakini mume wangu, naomba uniahidi utanipenda kweli.
Mimi nakuoa na kuweka ndani, sio kukupenda tu. Ushanielewa vizuri?
Sawa kipenzi.
Nadhani kama ni vizuri umenielewa, tuendelee kuenjoy.
Sawa.
Ha, simama yule.
Nahitaji mami, nahitaji siku moja tuje tujenge shule yetu, tuwe na watoto wengi sana. Ushanielewa?
Hata tukienda Dubai sio mbaya kipenzi.
Dubai tutaenda kuenjoy siku moja Dubai.
Tutanunua ndege yetu eh.
Nitakununulia ndege ya kuendea sokoni.
Ndio maana nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia, si unajua?
Jamani.
Yaani kwa mazingira kama haya hapa. Yaani bora nikose vyote, sio nikukose wewe.
Hata mimi pia niko tayari.
Ushanielewa?
Sawa.
Ndiyo bwana, kama nilivyokuambia hapo. Yule jamaa rudie, yule ukuta alikosea. Wakija kukagua inakuwa ni shida sana ndugu yangu. Kwa hiyo fanya hivyo hivyo.
Baba, baba, baba huku.
Nini Angela? Kuna nini huko Angela?
Baba huku mama.
Hebu ngoja nakupigia mama kafanya.
Baba.
Angela, mbona mnatoka kwenye vitu mimi na kazi zangu?
Nitakununulia chochote unachohitaji, si unajua?
Nanunulia na simu kubwa.
Simu kubwa.
Ndio.
Ila nyie wanawake nyie mnapendaga vya hivyo.
Bwana, si tunakuwa nakuonaona vindevu vyako hivyo ndugu yangu. Nakumisi.
Unavipenda?
Ndio.
Nitakukatia ukiona vichezea chezea nyumbani, sawa?
Atafurahi kipenzi.
Baba, mimi nakwambiaga baba, ni mama, angalia kule. Ni mama. Ni mama ndio.
Yule si mke wangu yule.
Mimi kila siku nakwambia baba, na sio mara ya kwanza.
Haki ya mama atanikoma eh.
Sio mara ya kwanza mimi nakwambia.
Ama zangu ama zake. Oya. Hivi wewe ni kunifanyia kitendo kama hiki?
Mume wangu.
Eh? Wewe ni kunifanyia kitendo kama hiki?
Naomba unisamehe. Mume wangu, naomba unisamehe.
Yaani baba, mimi nimeona kila kitu, haina haja hata kumsamehe mama, nakwambia.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Wewe ni nani?
Mimi Mimi ni kaka yake tu. Muulize hata yeye, si huyo hapo.
Nakuuliza wewe ni nani? Nakuuliza unacheka. Unanichukulia poa au sio? Unanichukulia poa?
Huyu ni mdogo wangu. Mimi ni kaka yake. Muulize, si huyo hapo, muulize.
Nakuuliza unacheka, huyu ni nani yako? Eh? Mama Angela, nakuuliza huyu ni nani? Mbona hutaki kunijibu? Nakuuliza huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa dada wa Soweto, mume wangu.
Dada wa Soweto.
Ndiyo mume wangu.
Ni mtoto wa dada wa Soweto huyu.
Ndiyo.
Mbona siwaelewi, majibu yananichanganya hapa. Nakuuliza Mama Angela, huyu ni nani?
Mume wangu, sio kweli.
Eh? Yaani napoteza muda wangu sana, nahangaika kinyama, yani kuwarea nafanya kasura kana kwa kazuri.
Hapana, hapana mume wangu.
Mtoto wa dada wa Soweto wapi? Eh?
Kweli.
Mtoto ana ndevu. Mimi simfahamu huyu mtoto. Hebu nielezee vizuri, mtoto wa wapi huyu?
Kweli ni mtoto wa dada, alikuwa huku katika kusoma huko, alikuwa Arusha, ndo amerudi majuzi, ndo ameomba nikutane na yeye. Sio kweli, huyu ni mtoto wa dada yangu wa Soweto jamani, mume wangu.
Baba, huyu ni mwongo huyu. Mimi kila siku nawaona na wakutaga hapa nikiwa narudi shule baba. Eh?
Mume wangu sio kweli.
Yaani usimsamehe, atakiwa tu kumsamehe baba.
Mume wangu naomba unisamehe, sio kweli.
Huyu ni mwongo kabisa. Yaani mama ni mwongo. Mimi hata mjomba wangu hata simfahamu.
Hapana mume wangu, kweli huyu ni mtoto wa dada yangu, niamini kweli mume wangu.
Hapana baba, huyu mama ni mwongo. Mimi kila siku nawakutaga hapa, sio kweli baba.
Mimi siwezi kukudanganya mume wangu.
Yaani kila siku mimi nawakuta hivi ninapokuwa narudi shule, kweli baba.
Huyu mtoto kutugombanisha mimi na wewe kweli? Wangu, huoni Angela anavyofanana na mjomba wake?
Baba ni mwongo mama.
Ni kweli kabisa, mimi ni dada yake. Si unaona tunavyofanana? Damu yetu kabisa hii ndugu yangu. Shemeji.
Ah, yaani nashindwa hata kuamini ndugu yangu. Yaani hiki kitu kinanifanya. Sasa muda wote ulikuwa wapi? Mimi unaniambia mimi unakuja kunitambulisha sasa hivi afu kwenye situation ya kushikana sijui namna gani.
Si unaona sasa shemeji?
Wewe ungenitambulisha kwanza. Ah, haki ya Mungu, unanikela sana mke wangu. Naona umenisahau. Umesahau nilivyokutaka kukutoa meno siku ile. Hivi Mama Angela, Mama Angela. Naona unifahamu. Naona unifahamu. Naona umenisahau. Nilivyokuvunja mkono siku ile, sasa leo nakuvunja shingo.
Naomba umsamehe, ndio maana nimepiga sasa kuvunjana tena shingo hapa tutauana hapa.
Mama Angela.
Nisikilize shemeji. Nakuomba usimvunje shingo, utafungwa. Utafungwa, utamkosa hata Angela huyu, utaenda kuozea kule ndugu yangu.
Tete, saidie kaka.
Nikutetee wapi wakati mimi mwenyewe nimeatimba.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Mama Angela. Mama Angela. Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Unanifanya mimi sina akili Mama Angela, si ndio?
Mume wangu naomba unisamehe.
Eh? Huu ni mwaka wangapi unanifanyia vitu kama hivi?
Naomba unisamehe.
Tena mbele ya mtoto.
Naomba unisamehe mume wangu.
Eh? Hivi unafanyaje hivyo lakini?
Naomba unisamehe mume wangu. Nimekosea, sirudii tena. Shetani alinipitia tu.
Angela mwanangu. Tuondoke.
Mume wangu naomba unisamehe.
Niache.
Mume wangu naomba unisamehe.
Angela twende. Ah, Angela naomba tuondoke.
Mume wangu
Angela twende.
Baba,
unisamehe.
Angela wewe twende.
tuondoke.
Twende nyumbani. Twende nyumbani Angela. Kama nilivyokuambia, kwa kile kitendo ulichonifanyia siku ile, nimeshindwa kuvumilia. Nimewaza usiku kucha, jibu nilolipata nimeona tu bora uende.
Sasa mume wangu mimi naenda wapi? Mtu gani huwezi kusamehe jamani? Najua nimekosea ndio mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Sitaki kuniingilia kwenye maamuzi yangu.
Mume wangu.
Tayari moyo ushafanya maamuzi tayari, na siwezi nikaushawishi moyo.
Mume wangu.
Kwa hapo ulipofika, basi bora tu uende.
Naomba unisamehe.
Ingia kusanya vitu vyako na uondoke.
Naye tuliza mdomo wako wewe bwana. Wewe mwenyewe mdomo wako, yaani umezidi mdomo kuchongelea kuchongelea. Kwa nini usingenyamaza kimya ungekufa wewe?
Lakini kila siku mimi nakukuta na baba.
Acha mdomo huo. Mdomo umekupoza. Sasa tunaenda wapi angalia? Tunatapatapa tu kama wezi. Odi. Mume wangu mie.
Naam, naam.
Nimefika.
Ah. Umekuja na begi kabisa.
Marahaba. Umekuja na huyu wa nini hapa? Unakumbuka siku ile alichokuwa anakifanya, afu unakuja naye hapa kwangu mimi. Si ndio?
Sasa mume wangu ametufukuza wote, sasa ningeenda wapi? Na wewe ni mtoto wangu mume wangu, naomba tupe hifadhi.
Mimi kukupa hifadhi sio shida. Umekuja naye huyu naye ni muoe. Au inakuwaje? Mimi sijakuelewa vizuri hapa.
Hapana, sina maana hiyo mume wangu, naomba unielewe tu, naomba tuhifadhi.
Na muhifadhi wapi mimi huyu? Analala sebleni huyu. Ni baiskeli. Usiniguse. Yaani wewe ungekuja peke yako ningekupokea kwa moyo mmoja. Alafu lile zoezi la kumuua yule jamaa hatujafanya. Alafu unakuja kwangu yani kirahisi rahisi mimi nikupokee. Unataka je nichome visu mimi, si ndio?
Mume wangu wewe sehemu utanipenda, utanipeleka Dubai, nimekuja mume wangu, tuishi wote.
Dubai saa ngapi? Yaani kwa maisha gani ninao mimi nikupeleke Dubai wewe? Nyumba yenyewe nimepanga hii. Nalipa kodi ndugu yangu mimi. Jamani, hivi nyinyi wanawake kwa nini mnapenda kudanganywa? Ningekwambia ukweli usingekubali. Niliamua kukudanganya.
Kweli nidanganye mimi?
Niliishi na hisia za ubongo wako. Siwezi nikafanya ujinga kama huu mimi, kumhifadhi mtu sebleni kwangu. Sebleni inatakiwa ziishi sofa, viti, vyombo na baiskeli.
Wasi walisema utanipenda pamoja na familia yangu, kwa kila kitu utanipenda. Mbona leo unanigeuka, imekuwaje?
Mama, nilitaka nikupate. Na nimekupata, namshukuru Mungu unanipenda na nimeteka moyo wako.
Wewe ndio kunifanyia hivi kweli?
Nimekufanyia nini? Sasa sikiliza wewe mwanamke wewe. Unisikize kwa makini. Unauona mlango? Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Sasa sikia haya, poteni hapo wote. Ah, potea.
Jamani, jamani.
Ah, shemeji.
Niambie shema.
Oh.
Poa mzima.
Ah, sikuona kitambo sana.
Hey, jamani, mbona nimekumiss jamani.
Vipi? Kaka.
Ah, basi ngoja niandike.
Ah, shemeji. Shemeji. Naona nikaanika nguo.
Bora hata nimekuona shema.
Na mimi nipo. Yeah.
Yule siku ulinifurahisha.
Ah, kawaida.
Ulimpiga hadi mume wangu.
Unajua show zetu hizo za kibabe. Show zetu hizi za watu wa bushi huko. Tunaelewa tena. Hiyo kawaida.
Mbona unashtuka? Dada, mbona unashtuka? Wow, mume wangu. Wow. Fanya kazi mume wangu.
Asante.
Karibu. Karibu ndani.
Nashukuru.
Karibu ndani mume wangu.
Sasa wewe tangulia ndani, mimi nakuja.
Sawa mume wangu.
Ndani.
Ah, jamani. Tusalimie kaka, shikamoo.
Ndio kilichokuleta hichi.
Kitu gani kaka?
Haujui, si ndio?
Mimi sijui.
Haujui? Nimekuuliza na nakuuliza kwa mara nyingine. Ndio kilichokuleta hichi, si ndio?
Hiyo kaka, nafanya kilichonileta. Hiki ndio kilichonileta. Kwani kuna nini kaka?
Kwa hiyo wewe kilichokuleta humu ndani kwenye nyumba yangu mimi ni mke wangu, si ndio? Si ndio unamaanisha hivyo? Unamaanisha kwamba mke wangu ndo aliyekuleta humu ndani, si ndio?
Hapana kaka. Mimi kilichonileta humu ndani ni kazi. Kama nilivyosema, mimi nina kazi nyingi sana, shemeji yako anazidiwa. Kwa hiyo twende mjini kamsaidie vikazi vya hapa na pale. Ndio maana nimekuja. Umenikuta nafanya kazi. Sikuelewi brother. Kwani shida iko wapi?
Nimeamini kweli kikulacho kipo nguoni mwako. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Nimekufuatilia muda mrefu na nimeona kila kitu hapa. Ushanielewa? Nyendo zako zote kila ulipo na kanyaga mimi. Sasa kama uniamini, ninacho kila kitu unachokifanya kwenye hii nyumba. Sasa ipo siku yako utakuja uniamini ninachokuambia.
Hapana kaka.
Si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana.
Ah, si unanifanya mimi mpumbavu?
Hapana kaka.
Sasa subiri.
Hapana. Hapana, usiniwazie hivyo kaka. Mimi nafanya kazi. Sijafanya chochote hapa.
Aisee, mimi sio mjinga kama unavyofikiria. Nimeona kila kitu hapa. Sasa kama unafikiri mimi ni mjinga, endelea na ujinga wako unaofanya. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani ni mjinga.
Hapana kaka.
Endelea na ujinga wako unaofanya.
Hapana kaka, mimi nafanya kazi kaka. Mbona napenda kunihisi vibaya? Basi. Haya bana. Bora nirudi kijiji. Kama tabia za mjini ndio hiyo. Basi maisha yatasafiri na hapa nyumbani. Sawa.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hii tabia itaisha lini? Nimechoshwa na hii tabia. Mara kadhaa nimekuonya, afu vitu unafanya vya kitoto sana.
Tabia gani?
Mtoto saizi kakua. Wewe si unataka uniletee vitu gani kwenye nyumba? Si unataka uniletee magonjwa ya ajabu ajabu. Mara ngapi wewe nimekukataza hizi tabia zako za kijinga jinga hizi?
Tabia gani mume wangu? Mbona unanitisha?
Nimeona kila kitu mlichokifanya pale. Nimeona na mdogo wangu. Nimeona kila kitu.
Kwani kitu gani mume wangu ulichokiona kipenzi? Kila siku mimi naonekana mimi ndo mwenye makosa. Kuna shida gani? Hebu niambie ukweli.
Unajitoa ufahamu, si ndio? Nimekwambia nimeona kila kitu pale kwenye maua mchana. Ulikuwa na mdogo wangu pale, unafikiri sijaona mimi kila kitu pale mlichokuwa mnakifanya cha kijinga jinga pale. Yaani mna michezo yenu ya ajabu ajabu, unafikiri labda mimi sioni, mimi ni kipofu. Ile ni nyumba yangu, mimi narudi ninavyojisikia. Haijalishi nimepiga hodi sijapiga hodi, naingia ndani. Mimi nimewakuta kwa situation kama ile pale, imenichanganya sana.
Lakini mume wangu, yaani yule alikuwa ananisaidia tu kazi. Unajua yule mkaka ulimleta kwa sababu ya kunisaidia kazi ndogo ndogo, alikuwa ananisaidia pale kazi, hakuwa na maana mbaya.
Hakuwa na maana mbaya.
Ndiyo mume wangu.
Yaani unanifanya mimi mpumbavu kiasi hicho, si ndio?
Hapana.
Yaani kusamea kirahisi rahisi. Just imagine, yaani wewe ungenikuta mimi na mwanamke pale. Babu unanifumania pale, ungejisikiaje wewe?
Najua mume wangu, lakini naomba unisamehe.
Usitake kuniforce mimi nikakukatakata, nikakuweka kwenye kiroba nikaanza kutupia ukawa chakula cha samaki. Mimi sitaki. Ushanielewa?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Afu naye udogo ngoja nimwandalie pigo moja, atafurahi. Huu mwaka huu atafurahi, amalizi huu mwaka.
Basi mume wangu, naomba tu nisamehe.
Ina maana unampenda ndio maana unamwombea msamaha.
Hapana, hapana, sina maana hiyo, lakini si unajua ndo mkaka anayenisaidia kazi za hapa na pale. Naomba unisamehe.
Saizi sitaki houseboy, nataka kuleta mtoto wa kike ndani ya nyumba. Umeshanielewa? Nimesema mimi kama mwenye nyumba.
Hapana mume wangu, nisamehe, nitafanya kazi mwenyewe. Nisamehe mume wangu. Sijakukatalia, nimekubali ndio hilo wazo lako, lakini kama nataka kumleta yule nani huyo house girl wako humu ndani, basi na mimi house boy haondoki.
Kwa hiyo ulishaanza kuota mapembe kwenye nyumba hii. Yaani wewe unaanza kubishana na mimi. Wewe ndio umenioa.
Hapana mume wangu.
Nani mwanaume humu ndani?
Wewe
Sasa kama mimi mwanaume inakuwaje wewe unaanza kubishana na mimi? Mapembe yamekuota hayo saizi kwa sababu umependeza saizi. Umetoka kijijini ulikuwa mbaya mbaya. Nimekupendezesha, naona unaanza kuleta jeuri.
mume wangu, tusifike huko, tusifike huko basi. Tuliza jazba. Kwani
Sio nitulize jazba, nisikilize. Nimekwambiaje? Namtoa huyo hapa namleta house girl. Ushanielewa?
sawa, namtoa unamleta house girl.
Nimesemaje? Sasa wewe nitoleage macho hayo kama fundi saka poteza nati.
Sawa, nimekuelewa.
Ukitaka nikurudishe kijijini kwenu, endelea kupingana na maamuzi yangu.
Basi yasifike huko, yasifike huko basi.
Na nenda huko. Nisikilize nikwambie. Haya maneno nayokuambia sitojaribu tena kuja kukwambia, ila nitachukua maamuzi.
Maamuzi gani kaka tena?
Usiniulize maamuzi gani. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Tabia unazofanya kwenye nyumba yangu zote nazijua.
Lakini kaka, kwani mimi shemeji nisicheke naye? Yaani niwe serious kama nina ugomvi naye kaka? Eh? Vitu vingine kaka, mimi na nataka unanilaumu tu bure. Mimi sioni kama kuna makosa pale. Sema jaji baba.
Mimi ni mtoto siete. Mimi ni mtoto.
Wewe
Unayemdanganya kwamba chukua pipi ule anakuelewa, anyamaze. Mimi si mtoto kwamba mimi sioni, nimekuwa kipofu. Kiufupi wewe ni mshamba uliyechangamka. Huo ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo kama unajiona umekuwa mjanja kuliko mimi, sasa endelea kufanya vitu unavyovifanya, ila final utaiona. Nimesema siongei tena haya maneno, yaani haya ni ya mwisho, yaweke kwenye kichwa chako katika maisha yako. Kitakacho kukuta Mwenyezi Mungu ndo anajua.
ungenisamehe kaka. Yaani unisamehe, yaani japo yaani naomba tu unisamehe kwa sababu sioni kosa. Ni shemeji. Eh? Nimemsaidia kazi vya hapa na pale lakini bado unanihisi vibaya.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nimekuleta mle ndani ili unisaidie kushika na viuno vya mke wangu. Yaani unanisaidia vyote yani. Mpaka vya kwenye nguo unanisaidia kwa. Ila kumbuka, ninakwambia tena, narudia. Take care. Aliyowadharau mjinga ndio yaliyomtokea hayo hayo. Sawa?
Nimekuelewa.
Take care, utapotea.
Tafanya.
Unajua maana ya kupotea? Unajua maana ya kupotea?
Sijui kaka.
Sasa mimi wewe sijakukataza kumsaidia shemeji yako shughuli yoyote ile nyumbani. Ila shughuli unazozifanya kwa mke wangu ndio unazokukataza. Yule ni kama shemeji yako, inatakiwa umheshimu. Hapo pia mimi nakuheshimu kama damu yangu. Yaani ungekuwa sio damu yangu ningekuwa nimeshachukua maamuzi muda mrefu sana. Unanielewa vizuri? Nikiona ile hali inaendelea kwenye nyumba yangu, unarudi kijijini. Tena unarudi kwa miguu. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa ngoja mimi niondoke niende kwa naibu. Sasa wewe kaendelee kufanya kazi zako.